Si tumeongea, just tumeongea while ago.
To answer it. Can I ask you a question? Yes or no? Is it something that you have to remove it from your pocket?
Let's go.
Let's go where?
Let's go somewhere apart from this place.
Okay, even this place is somewhere.
Ni unanitia aibu jamani, unanitia aibu.
Even you, mshanitia aibu kuniruka mbele ya watu. So what do you expect?
I think I cannot.
So you even have a kid outside. But you never told me.
Do you have a kid?
Huh?
Una mtoto?
Mbona una tense?
Yes. I have a kid.
And then why you being asked if you are dating and you are not saying yes or no? And then you have a kid. So akwani alipata mtoto kama Mary?
No.
Huyo ni Yesu number 2. Yesu Junior.
Yeah.
Please, huh? Please. Can we find somewhere we settle this?
Why you being so?
Tafadhali.
Okay, we can find that somewhere, but nataka nikutahadhari.
Yeah.
Na wanasema tahadhari kabla. Inakuwaje watu wa nguvu, watu
Fanya hivi. Warudia wenyewe watu wangu sio. Msinivunjie microphone yangu. Kitu sielewi. Da pure life.
I've told you usibebe hizi vitu hujasikia.
Amri password.
So upate hapa ndio roho ya Hakimu iko akufe.
Watu wangu naona kama Kim amefungiwa hapa ndani. Hizi chupa hizi
Pasua akufe.
ni vile wewe hauko kwa hizi. Ningesema hii chupa moja ni yeye, moja ni yeye na moja ni wewe. Mbona inaanguka anguka? Acha hao. Mnafanyanga watu hivyo?
Usishike kitu ikuhusu.
Mimi amnitishi maisha. Hiyo.
Rushie huko mimi, usinirushie hizi vitu.
Inakuwaje watu wangu, nimefika hapa hivi. Leo siku nyingine watu wangu. Nimetafuta the three ladies. Najua waliniambia wao walikuwa wanaitwa Power 3. Na watu wangu mnajua mambo yenye ilifanyika. Sijui huyu alikuwa na mpenzi, kumbe huyo mpenzi bado ni wa huyu, kumbe huyo tena huyu bado ni wa huyu. So nikaonelea leo niwatafute tu. Nimekuja hapa, nimekuja na Diana. My expectation was to kupata Ayana, Zuri na Jaden. But I've not seen Jaden. So where is Jaden? Nyinyi ndio mnaweza jua kwenye yuko.
Alitoka.
Naomba muongee kwa sauti kidogo, microphone iwasikie. Ati umesema nini?
Alitoka tu asubuhi.
Akaenda wapi?
Hakuambia mtu.
Na nyinyi mlala wote hapa ndani? Ndio nyumba ni kubwa, nimeona kuna room huko huko. You all slept here
Yeah.
comfortably.
Ndio tulilala, but hiyo argument ilikuwa hey, ilileta noma. So I think maybe ametoka ili freshen up akili yake at least juu tuli cause more drama after ulienda.
But
So amani haikukua.
Uko sure alienda kurefresh hapa ama alienda kutafuta wengine?
I don't know, maybe alienda tena kwa Slay Queens wengine. Tujui.
But why do you accept to be used? Like,
No, unaona like mimi alikuja akaniambia juu mi sikuwa nimesave namba yake juu nilijua alikuwa na Diana. Then later akaniambia ali break up na Diana. Sasa
But watu wangu is here, but endelea tu.
Zuri naye same same akaniambia he's no longer in relationship na Zuri. So mi nikaona
So what he told you is that hana uhusiano wowote na Diana ama okay.
na the two, yeah. So alikuwa anajaribu kuniingiza box, but mi nikaona ikabidi nimemuobserve for a moment hivi, then ika happen sasa nikapata ukweli ndo nikashtuka. So that's why tuko hapa, tukae chini tusemezane, at least tuone solution ni gani, mahusiano urudi kuwa sawa. Juu sasa the three of us sisi yenyewe kupoteza rafiki mwenye umedumu naye for long si rahisi.
So wakati labda unajua wakati ulikuja you were shocked to see the guy.
Yeah.
Why were you shocked exactly?
Nilishtuka 'cause hakuwa ameniambia kama anakuja kwa hii nyumba tulikuwa tunakaa na Zuri. Hakuniambia, but lately
Kumaanisha there is something you were hiding.
no, si eti nilikuwa ninaficha. Ndio alikuwa ananitext kuhusu kama naweza move on na yeye.
But sasa nikamwambia itabidi amesubiri, nikamwambia itakuwa ngumu kiasi juu sasa ujue huyu ni mtu amekuwa pamoja na hao marafiki wangu wawili, so nikaona itakuwa ngumu kiasi. Nikamwambia basi siku atakuja itabidi tumeongea sasa physically. So ndo
So you wanted to talk to him physically?
Yeah, ndo nijue nihakikishe ukweli.
Hii nyumba ni ya nani?
Hii nyumba ni ya Zuri. Tulianza kuishi naye kama marafiki, akaniambia kuliko huku unakaa kule mbali na by the way biashara yangu iko huku karibu, si move in tuishi tu pamoja kama best friends. So ikakuwa hivyo, most of the time naishi na Zuri na Diana alikuwa naishi peke yake. Sometimes anakuja na tutembelea kama tuko available.
Diana, did you know this house?
No, I don't know.
So alikuwa anawatembelea kwa nyumba gani?
Hii tu alikuwa anakuja na tutembelea, but sasa hatukuwa tumemwambia hii nyumba the owner ni nani. Yeye alikuwa anajua tu maybe tumerent.
No, I want to clarify. Diana, did you know this house before yesterday?
No, I just know the other house. Actually, I don't know this house.
So Diana, does it mean you can also lie or what exactly is it?
Sidanganyi lakini.
Zuri. Wewe mwenye nyumba. Anacheka na niye namuuliza swali. You know guys, ni kama mtu akaa kwa nyumba na kuna kitu niko naangalia kwa watu wangu. It's not normal. Nini wachawi? Unajua mnacheka na mimi niko serious. Watu wangu, mimi mnajua mambo yangu, mimi lazima nilete. Nini wachawi?
Mimi si mchawi.
Wewe ni mchawi?
Wacha washike peke yao, usishike mchawi zao.
Mimi haziwezi ni affect mimi.
Ai, hapana.
Guys, si nyote mnajua mimi ni immortal. Na kitu hapo mimi nimeona and I will not leave it. Oh. My people, if I show you this thing, then people say that they are not witches. Watu wangu, what is this?
Wewe shika tu vitu zikuhusu.
Hiyo ni mapambo.
Mapambo. Hii ni mapambo.
Kama ladies unajua tukipata kitu iko funny tunachukua ni mapambo.
So this thing is funny to you?
Okay, ngoja.
Like,
Hii ni maua tu.
Watu wangu. Unajua
nimekwambia vitu vingine unaguza, achana nazo, shauri yako.
watu wangu, mimi napenda kufanya uchokozi. Sasa hii ni nini? Hii ni mtungi ya nini? Na ingine hapa.
Hiyo hiyo tu.
Ni madawa mnatuwekea hapa ama nini? Ai.
Hizi ndio wamewekea akili.
Watu wangu sasa. We, kama nyinyi ni wachawi mseme tu mara moja iishe. Kwa sababu mnakuwa naje na mapambo ya kichawi chawi kwa nyumba alafu mnaita mapambo. Sasa hii.
Acha kufix vitu zingine. Utafix zingine zikufuate.
Kwani hizi vitu ni ngapi? Unaweka ingine ingine inatokelezea. Unajua mimi nafikiri watu wangu wanacheka juu wanafikiri itanifanyia kitu. Mimi haiwezi nifanyia chochote. Mimi nimekuja hapo kwa uzuri na mimi hata mbona mungefanya na kitambaa ingine kando na red?
Actually. Hata yeye amevaa nguo ya red.
Unajua watu wangu hawa watu.
Hii ni maroon.
Si red.
Hii si red.
Okay.
Guys, nini naendelea hapa?
Chawi zao zimeamka.
Mbona wanacheka sana?
Chawi zao zimeamka.
Naonanga wachawi wakifanya hivi. Warudia wenyewe watu wangu sio. Msinivunjie microphone yangu. Kitu sielewi. The pure perfume.
I've told you, usibebe hizi vitu just care.
Ama tupasue.
So upate hapa ndio roho ya Kim iko akufe.
Watu wangu naona kama Kim amefungiwa hapa ndani. Hizi chupa hizi.
Wasu akufe.
Ni vile wewe hauko kwa hiyo. Ningesema hii chupa moja ni yeye, moja ni yeye na moja ni wewe. Mbona inaanguka anguka? Unaona? Acha Unafanyanga watu hivyo?
Usishike kitu ikuhusu.
Mimi amnitishi maisha. Hiyo. Ni
Rushie huko mimi, usinirushie hizi vitu. Sasa ni hakimu umerudisha juu.
Ha? Hii ni hakimu.
Akuja inue sauti venye alikuwa anainua. Shauri yako.
Watu wangu, can you help me identify this? Nyinyi mwache kutubeba ufala. Hii ni uchawi. Mbona wamenyamaza wote? Haya, vitu zenu ndio hizo basi. Yaani kumbe alikuwa arudishe.
Kama ni mapambo siweke hapa kwa meza.
Watu wangu, hii nyumba iko na maajabu. Guys, hii nyumba hata ikisemekana ni yako nitakushauri uiache. Watu wangu, sasa hii ni gani? Hii ni nini tena? Inakaa panya yenye imekufa. Ai. Ni nzito bana. Wait. Hii ni mapambo gani? Director, zoom hii kitu. Hii ni nini sasa? Ai. 1 2 3 4. Huko ilikuwa 3. 1 2 3 4.
Maybe hiyo ingine ni wewe.
Mimi
Si wewe ndio unashika shika, mimi ni wewe.
kitu sielewi ni wanashinda wakicheka na ni vitu zao. Watu wangu sasa hizi.
Unajua si tunakushangaa hadi pia sisi.
Hii ilikuwa wapi? Sasa hii nyumba ni kama director wangu, itabidi tuiangalie vizuri. Mbona hiyo kitu iko kombo? Mbona hii kitu iko kombo? Mbona inaangalia kando? Mbona isikae straight?
Hiyo ni design yake.
Watu wangu, mimi nashuku hii nyumba kila kitu sasa hii si yangu. Kuna ingine tena huko. Watu wangu, I'm seeing wonders. Watu wangu, milango zinajigonga huku. Sasa guys, hii ni ya nini? Hii ni ya nini?
Hiyo ni mapambo.
Hii mapambo zenu. Mbona nawaletea ingine? Mimi kila kitu naona naleta.
Na.
Watu wangu, hapa leo sasa, mbona mnakuwa na vitu kama hizi kwa nyumba? Hizi ni kufa hizi. Kuna
Tumekuambia hiyo ni maridadi, yaani mapambo.
watu wangu, mimi sishiki vitu vingine kwa hii nyumba. Kila kitu ni mapambo, mapambo, mapambo.
Hebu niulize swali. I'm very eager to know. Mambo upepo inapuliza tu, upepo inapuliza watu wangu. Si twende.
Tuende tu.
Na huyu jamaa aliingia, mbona kuja mic huko? Anataka kusema hajatuona. Aliingia akaenda bedroom.
Maybe tumuite tumuulize.
Sasa nataka mniambie kitu moja nyinyi mkiwa watatu hivi. Mmeamua nini?
Okay, for me nimeamua tu kukeep distance from them, not that ati sitaiwaongelesha ama nimewakasirikia. Mi niko tu poa. Unajua hata Bible yusema kama iko yako iko yako, so I have to accept. But one thing, I have to keep distance from you people. Let me just go and at least consult myself. Okay, heal, then I will be back maybe after all, but you need to change. You never did good things actually. But for me, maybe Salamu, you will be calling me and saying hi, but okay, I don't want to see you closer to me for now. Let me just be myself actually. Yeah.
Thank you. Umesikia? Wewe unasema nini?
Mimi siwezi mchukia. Nampenda kaa beshte yangu. Nampenda pia kaa beshte yangu.
Lakini
Lakini kila mtu akae kivyake.
We, okay. Uhusiano haitaisha hivyo. Diana, unajua penye tumetoka ni mbali ndio.
Yeah.
Najua, ngoja niambie. Najua huwezi tulaumu. Najua makosa si yetu.
Siwalaumu kabisa.
Hakim nilimwambia until afike akuje Kenya ndo tutaongea nimpe nafasi, but actually sikuwa in relationship naye.
Okay, let me tell you girls, you knew I was dating the boy, yeah.
Yeah,
But why did you let that boy ruin our relationship actually? Because you never asked me. Uliniuliza ati that boy alikwambia tulikosana. Then what is this friendship for? Because tulikuwa tumeaccept we talk about everything, si ndio? But you never talked. At least ungeni consult uniambie, Diana, kuna issue hapa na hapa, tungeongea then tujue venye tutamtoa ache kuruin our relationship, but ukuwa niongelesha anything. Then why you asking me ati penye tumetoka ni far? Okay, for me I will just say nirudishe, nitakuja peke yangu. Since aki mmenifanya nikakuwa like, yani nikakuwa that harsh na I never wanted to be harsh for you. You are my friends. But usiseme story ya kutoka far.
but Diana sio hivyo. Unakumbuka ile wakati nilikutext WhatsApp nikakwambia we need to talk. Ukaniambia uko busy utatafuta muda uniambie, but huku show up.
Okay, unajua vizuri time ulinicall inakuanga on a Tuesday.
So,
On a Tuesday I have to go to my work, see how my people are working. Kwa nini ungekuja the other time? Since Sunday nakuanga kwa nyumba, ungekuja kwangu, usingekufukuza, uniongeleshe, tungeongea. Then all those years umekuwa ukikatiwa na Hakim, but you never ask. Hadi tunaenda outings na wewe, the two of us tunajipeleka out, but you never ask everything. Then you are saying like tumetoka far. I don't see the farness actually. Okay, you just return me to that far.
Okay.
I will start my journey alone. Since starting with you the journey tumefika katikati, then you know how I am actually. My heart sahi iko very pain.
Okay, kitu ilifanya nikafanya hivyo, kulikuwa na certain man, alikuwa my man. Sawa. Na alikuwa na namba ya Diana. Walikuwa wana flirt.
No, don't lie. I don't
Mlikuwa
Asante man.
do such thing.
walikuwa na flirt na nikasema lazima nifanye revenge.
No. I never actually, let me tell you one thing. Mimi huwa si flirt na mtu wa mtu. Na nilikuwa nakwambia that boy is against me. Si nilikwambianga me don't flirt with someone's man.
But sasa Diana, unaona nini? Usini blame. All this a while nimekuwa nikijua, but nilikuwa naogopa the outcome.
I have to blame you. Okay.
After nimekuambia your reaction, unajua I cared for your feelings.
Okay, unajua it's never too late until it's late.
That's why mi niliamua Ninyamaze.
So you
Anakuanga na low self.
Inside me naona yenyewe nimekusaliti. By then sijafurahia hata ndani mwangu.
Okay.
Ningekuambia, unajua ningekuambia like si kutaka ukue hurt vile, unaona. So I decided to keep quiet.
So you think ungeniambia that before tungekuwa tusha short tu, okay. Tungekuwa tusha sort everything na mambo ikuwe poa. What unaongoja until the last time, then you're saying that uko unataka nikuwe ate.
But nilitaka ujionee mwenyewe.
So you think you think now I'm happy, but at least ungenipea clue. At least ungenipea clue like
But niliamua tu kujinyamazia, but I'm so sorry for that. Niliamua tu ninyamaze, I cared for your feelings.
okay.
Sikutaka ukwasike vile, still ningekupea stress na unajua business unafanya pia.
Thank you for your caring, but mi nimewasamea, sina issue na nyinyi.
Ingekutia more stress, unaona.
But at least give me some time, I need to be myself.
Fine.
Yeah.
Noted. Sasa mimi nataka mniletee huyo hakimu. So uende uite mtu wako. Alienda bedroom. Ni mtu wako pia, enda umuite.
Eh, si wangu, mi sikumpea assurance.
I want us to talk and finish this.
Mimi sikuwahi mpea assurance. Si wangu, maybe Zuri aende kwa bedroom yao amuite.
Zuri, yuko bedroom, si umlete huku tunataka tuongee. Hii tabia ya Zuri ya kuchekacheka watu wangu, mimi sijui na kwa nini. Fikiri ni mambo yake.
By the way, huyu boy ndo ameleta yote haya, hata mimi.
Acha niende nikamuite.
Sasa hivi ndio rafiki yenu imeisha hivi.
Okay, actually Jaisha, I just want to be myself. Like, walini betray, then the same person I knew he will never betray me, ameni betray. So I just need to be myself. Actually, juu unajua mtanicall, amtanipata. Bidhaa naenda hadi kuchange na ama hadi. So mi mwenyewe tu ndo ndarudi kuwatafuta. If at all, ati yangu itairudi tu ikuwe normal. So just continue be friends with Zuri. Pia be Hakim's wife. Nyinyi wote mnaweza make kuwa bibi zake. He has money actually.
Mi siko hapo.
But you never said anything. Why?
Siko hapo.
Kwa nini unasema sasa you're not there?
Siko hapo juu mi sikuwahi mkubali.
Okay, usikose kukua hapo juu yangu juu I won't blame you hata akiwaoa nyinyi wawili.
No.
I'll be just okay.
Huyo ni player, so haina haja nikae na mtu player. Yeah.
But since atakuwa satisfied na nyinyi, he will be fine.
Nishamjua. Yeah.
Kwani bedroom ya hii nyumba iko wapi?
Kwa pale mbele.
Mbona yarudi mwenye ameenda, enda umuite. Ni kama nyinyi kama ameenda kurogaroga kwanza kidogo.
Sijui, wacha niwaite.
Watu wangu, hii ni maajabu. Mwanzo wanaishi kama panya. Wana vitu za kiajabu ajabu kwa nyumba. Kila kitu kwa mahali pake. Kuna vitu kwa ukuta, sijui nini. We, kuna vitu zinaanguka zenyewe huko. Is this normal?
I don't think actually.
Mimi naona kama tujikate kwa hii story, si ushajua kenye ulikuwa unataka. Mengine tuache wenyewe wajitatulie.
Yeah, wacha tu wajitatulie.
Si ndio? Wanaenda wote bedroom wanabaki. Nini inaendelea huko?
Mi sijui.
Twende huko bedroom. Wakitukimbiza ukae nyuma yangu ndio tukimbia haraka nifungue mlango.
Sawa.
Watu wangu nawapenda sana. Sasa wameacha simu yao hapa. Sijui ndio tuspy.